Msanii wa Singeli Dogo Paten anasema hamna nilichokipata zaidi ya umaarufu baada ya kuimba na Zuchu. Ni maneno ya Dogo Paten ambaye ameweza kujibu swali ambalo lilikuwa naulizwa kwamba ni kipi ambacho ameweza kukipata baada ya kuimba na msanii mkubwa wa hapa Tanzania Zuchu. Na huku Dogo Paten ameweza kufunguka kuhusu nyimbo aliyoifanya na msanii maarufu Zuchu kwamba hamna faida niliyoipata zaidi ya kuwa maarufu, kitu ambacho kwa upande wangu ni kitu kikubwa kuliko hata pesa. Kwa mjibu wa Dogo Paten, aliweza kufunguka hayo wakati akifanya mahojiano kwamba ni kipi ambacho yeye anakiona kimeongezeka kwa upande wake baada ya kuweza kusikia sauti yake kwenye wimbo wake wa Afande akiwa amemwekea Zuchu humo ndani. Kwa mjibu wa Dogo Paten, ambapo ameweza kukosolewa vikali, aliweza kujibu kwamba hamna kitu ambacho kimeongezeka kwangu zaidi ya umaarufu. Yaani Zuchu ameweza kunipa umaarufu, ila kuhusiana na pesa na nini sijapata, huku wengi wakidai kwamba angejua gharama ambazo zinatumika kumshirikisha Zuchu kwenye wimbo wake basi asingetamani hata hiyo pesa. Wakati mwanzoni anatoka Dogo Paten, ilisemekana kwamba ni msanii ambaye anasimamiwa na Zuchu, hivyo pengine ni Zuchu ni bosi wake, hivyo haoni kama kuna kitu ambacho kiliongezeka kwake, pengine kuna vitu vingine ambavyo angehitaji zaidi, ila wengi wanadai kwamba pesa ilikuwa haina umuhimu kuliko Zuchu kuweka sauti yake kwenye wimbo, kwa kuwa toka alivyoimba na Zuchu basi Dogo ameweza kwenda mbali zaidi na kuweza kufahamika zaidi kwa hapa Tanzania, hata mipaka ya nje ya Tanzania. Msanii huyo wa Singeli alionyesha kitu ambacho sio kizuri, na huku Baba Levo akidai kwamba Dogo inatakiwa awe na heshima na shukrani, kwa kuwa angejua gharama ya kumshirikisha Zuchu kwenye wimbo mmoja basi asingetaja hiyo pesa, kwa kuwa hiyo pesa hawezi hata kuipata, wala wasanii wengi hawataki kumshirikisha kwa sababu ya gharama za kumshirikisha kwenye wimbo wake. Lakini Dogo Paten ambaye aliweza kumshirikisha na aliweza kufanya wimbo bure kwa mapenzi tu kama kumsapoti mdogo wake, basi alionyesha kutokuridhika kwa kuwa alidai kwamba katika huo wimbo yeye alichokipata pekee ni umaarufu, ila kitu kingine kwake hakijaongezeka. Dogo Paten ndiye aliweza kujibu hivyo.